Mtazamaji wa Rick Media, kama unavyoona tuko maeneo ya makaburi na hapa ni makaburi ya Kinondoni. Tumekuja kumpumzisha ndugu yetu MC Joe, ambapo hapa nimekutana na rafiki yake nikataka kujua mawili matatu kutoka kwake. Ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Pole sana na msiba.
Asante, asante.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda angekujua kwa majina.
Mimi naitwa MC Sweet Ruge.
Okay.
Ila jina langu kamili ni Sweetbet Gosbet.
Okay.
Yeah.
Sweetbet, wewe na MC Joe ukaribu wenu ulikuwa vipi?
Ukaribu wetu niseme kwamba MC Joe kwa upande mwingine naweza nikasema ni baba yangu kwenye kazi industry ya UMC, ndo mtu aliyenijenga mpaka kufikia hatua ambayo tulikuwa tumefikia.
Okay. Kwenye kazi?
Ni mtu ambaye alikuwa ni karibu sana, tumezungumza mengi, kanishauri mengi, kanilea. Yani kiasi kwamba siwezi kuongea mengi, lakini hata na ili koti nilolivaa ni la kwake.
Pole sana. Lakini pia mara ya kwanza wewe kutambua jambo linalomsumbua MC Joe, kuna kitu chochote amewahi kushare na wewe kwamba kinamtatiza?
Hakuwahi kuniambia, lakini ndani ya mwezi huu hapa amenifuata zaidi ya mara tatu. Ila akifika tunaongea mambo mengine ya kazi, ananipa mipango. Basi nimezoea ni mtu wa utani, anaweza akanishtukiza. Mimi naishi Kigamboni. Muda wote unasikia niko Kigamboni, naomba nionane na wewe. Kwa hiyo sikuweza kushtuka, lakini nikijaribu kuunganisha matukio naona labda kuna jambo ambalo alitaka kuniambia na hakuweza kuniambia.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Ilikuwa ni mwezi huu wa 5.
Ambapo ni tarehe kama unakumbuka?
Sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini alikuja na mke wake nyumbani kwangu. Nilikuwa na kibiashara kidogo, nilikuwa dukani pale. Walikuja na neno la mwisho ambalo nakumbuka linanipa utata, alimwambia mke wake kwamba nimekuleta hapa kwa makusudi, kwa sababu nilikuwa nimezoea kwenda kwake, mke wake alikuwa hajawahi kuja kwangu. Kwa hiyo sikujua kipi kilikuwa kinamsibu, na mara mwisho kuzungumza naye kwenye simu ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Umewahi kusikia labda pengine ana matatizo na shemeji kwa maana ya mkewe?
Hapana, siku zote akiwa akimsifia kwa jinsi tunavyovaa, akasema huwa anasema kwamba shemeji yako ndo kaniandaa. Kwa hiyo sikuwahi kumuuliza labda kama wana changamoto, na sikuwahi kuona changamoto kati yao.
Okay. Na wakati unapokea taarifa ya msiba, kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Ulikuwa wapi? Reaction yako ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa ofisini, nilipata kwanza taarifa kwamba kuna mtu kajirusha. Sikutilia maanani kwa sababu nilikuwa busy. Ndo simu ikaingia, mtu ambaye alikutanisha mimi na MC Joe akanambia kwamba MC Joe amefariki na amejirusha kutoka gorofani.
Yeah.
Of course sikuamini kwa sababu siku hiyo nilitaka nimpigie simu. Nilikuwa nimeshapiga kabisa majira ya saa 4. Kuna hela nilikuwa nahitaji kutoka kwake, nilikuwa namuomba anikopeshe. Kwa hiyo nikapiga kabla haijaita, nikajua na wazo kwamba kuna mtu mwingine anaweza akanisaidia, nikaikata.
Okay.
Kwa hiyo haikuita. Kwa hiyo nilipiga simu yake nikaona haipatikani. Nikaamua niingie kwenye mtandao niangalie, nikaangalia habari ya leo mtu aliyejirusha. Nilivyoona tu miguu nikajua kwamba ni MC Joe. Miguu tu ilitosha.
Pole sana ndugu yangu. Kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka au utakikumbuka milele kutoka kwa MC Joe?
Kiukweli ni mengi, ni mengi sana, lakini yapo machache tu ambayo naweza nikayakumbuka ambayo sitosahau na nitayaishi.
Ambayo unaweza kutuambia?
Alikuwa akinisihi kila siku. Kwanza ni swala la muda. Alikuwa ni mtu ambaye anazingatia muda kiasi kwamba mpaka sasa hivi mimi mwenyewe event ikiwa inaanza saa 1 nafika saa 9. Aliniambia kama event inaanza saa 1 fika saa 9 ukumbini. Kwa hiyo alikuwa anazingatia muda, lakini kitu kingine alinisihi nisipende vitu vya bei rahisi, akiwa ananiambia kwamba cheap is expensive.
Okay.
Mwisho kabisa kwa kumpa mtu thamani, alikuwa anajitoa, anakupa thamani. Akiamua kuwa rafiki yako anakuwa rafiki yako kweli.
Okay, kitu cha mwisho kwa vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi ambao wanapitia labda msongo wa mawazo, chochote ambacho unaweza kushare nao?
Niseme kwamba vijana, kwa kijana yote yule ambaye anapitia changamoto anahisi kwake inakuwa ni mzigo, ni azungumze, ni bora aseme. Mimi MC Joe hakuwahi kuniambia chochote kwamba ana msongo wa mawazo. Alikuwa tu yeye ndo mshauri wangu. Nikiwa na mawazo nampelekea yeye, nikiwa na shida nampelekea yeye, na alikuwa ananishauri vizuri sana kwa sababu alikuwa ni counselor by the way, licha ya UMC.
Okay. Okay. Asante sana.
Asante.
Ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako. Wewe ndiwe ulianzisha safari hii, Ukatuleta duniani kupitia wazazi wetu, ukatukuza na kutupa nafasi ya kuishi na ndugu zetu wengine hapa duniani kama tulivyoishi naye Joel. Ameishi na watu wengi na marafiki, ndugu jamaa na marafiki, lakini saa inafika kama ilivyofika kwa Joel, saa ya kuondoka. Mfalme, tusaidie, kama vile wenzetu hupenda kusema, unaondokaje na unatuachaje? Mungu wa mbinguni, yawe ni maswali ya kujiuliza kila kunapokucha kwa kila mmoja wetu. Ninaondokaje? Ninawaachaje wenzangu? Bwana utubariki. Utubariki, neema yako iliyo katika Kristo ifanye kazi katika maisha yetu tangu sasa na siku zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Joel Misesemo Chizi kutoka katika dunia hii, basi twauweka na kurudisha mwili wake udongoni au katika ardhi, kungoja siku ya ufufuo ambapo wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo yao ambayo wameyafanya katika mwili huu. Kwa hiyo twaiacha roho yake mkononi mwa Mungu na kurudisha mwili wake katika mavumbi. Maana katika mavumbi alitoka na sasa anarudi. Na sisi sote tulitoka katika mavumbi na katika mavumbi tutarudi, kila mmoja kwa wakati wake. Naomba tu uteremshe mwili katika kaburi.
Cha kutumaini sina ila damu, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu,
Kwake Yesu
nasimama, ndiye mwamba, ni salama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama. Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye, yeye hunipa wokovu. Mawimbi, mawimbi